Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Nisimulie jinsi Mateso alivyopatikana.
Mateso alizaliwa akaugua,
Nini?
lilijaa tumbo bado kichanga.
Bado kichanga. Tumbo lilijaa nini?
Kapeleka kwenye hospitali akawa na mpaka leo.
Tunazungumzia matatizo ya, ukimwangalia Mateso kama ana matatizo ya akili kidogo. Lakini umeniambia aliugua tumbo. Tumbo lilijaa?
Lilijaa bado kachanga.
Tumbo limejaa kubwa. Mlivyoenda hospitali?
Alikuwa anashindwa hata kupumua.
Tumbo kubwa kabisa. Ulienda hospitali wakasema ni nini?
Hospitali wakasema ni nani? Walimpa dawa akapata nafuu.
Akapata nafuu. Lakini nataka nijue mama Mateso, yani wakutulongela kiki, yani kwa nini lilimi linavimba bila sababu? Walisema nini?
Alipata nafuu alipopata dawa zile.
Sababu. Ne ndisa kisababu. Yani sema kukupela umtwe gwi baba. Tegule panado ukapone sababu mtwe gwi. Yani kitu gani kilisababisha tumbo likajaa? Chendi Isaka. Madokta walisemaje? Au kuna kinu kundifia?
Hamna.
Tumbo lilijaa. Ndani kulikuwa kuna nini? Hamna kitu.
Alikunywa dawa likapungua.
Likapungua. Kwanza kumuona kama Mateso kidogo uluala lusumuli ilikuwa toka utotoni au anavyokuwa?
Ai, hivyo hivyo takia udogo.
Hivi saizi nikisema uniambie matatizo ya Mateso utaniambia ana tatizo gani? Undongela. Tatizo lake hasa. Ukulonga ilonga. Ukupulika ipulika. Tatizo lake hasa ni nini? Kuna muda unaona akili zinaenda, kuna muda zinarudi. Mimi namuona Kuna muda kama zibita sipiruka.
Ni kweli.
Tumewahi kulifanyia kazi ile. Hamna. Mateso amezaliwa, amefika umri wa kwenda shuleni. Ulifikiria kumpeleka kushule ndongele na maisha yalikuwa yanaendaje? Tumeshapata mtoto, wewe ulikuwa unafanya kazi gani? Baba anafanya kazi gani? Kipindi hiyo
Tulikuwa tunahangaika tu.
Tunahangaika.
Hatuna hata jinsi.
Kwa hiyo na maana na mtoto mlishindwa kumpeleka shuleni.
Ni kweli. Muda ule ilikuwa ya kulipa malipo. Nasema sasa nitafanya nini? Nahangaika tu chakula. Naenda kwenye kibarua alafu apate chakula, wapate sabuni nini.
Baba alikuwa hafanyi kazi yoyote, si mnasaidiana na baba?
Naye anahangaika kwenye kibarua tu.
Naye alikuwa anahangaika. Historia ya Mateso bwana, wakati anakuwa, wakati mdogo aliugua, of course tumbo lilijaa, japo bi mkubwa anashindwa kusema exactly nini hasa ilikuwa tatizo, lakini tumbo lilijaa, lilivyojaa ikabidi apelekwe hospitali. Hospitali check check, akaja kakaa. Bado nataka tujue tatizo la Mateso kuwa akili kama zinaenda zinarudi. Mama bado hajajua, labda baba atanisaidia. Baba kama mapigo bwana.
Kama Haya.
Mimi naitwa Edo, yangu litawa. Ongeza sauti kidogo.
Maulilio Kiwele.
Maulilio Kiwele. Wewe mnyabaa kabisa.
Tukunyabaa.
Kabisa kabisa. Ili liboma letu. Mama ameniambia alifata ndoa. Unakumbuka mwaka uliomuoa mama? Useme
Ilikuwa mwaka 73.
73. Siku nyingi sana. Ulimtoa kijiji kile ukamleta. Mateso ana wewe tatizo unalijua tatizo la Mateso hasa ni lipi?
Sijui tatizo lenyewe hivi silifahamu vizuri.
Lakini ukimwangalia Mateso ana tatizo. Tatizo gani ndio nataka uniambie?
Tatizo kwa kuwa yeye hana akili kidogo. Sasa
hivi Mateso kuna kazi anazifanya shambani?
Anafanya
zote. Safi kabisa. Ukimwangalia unahisi hana kidogo uelewa.
Anaelewa, haelewi sana.
Haelewi.
Anakuwa kama hana akili.
Kwa nini Mateso wakati anakuwa hatukujui? Yaani kwa nini situaguditi na kupeleka hospitali hela? Kwa nini?
Twetu mtegwe.
Hospitali. Tukumtegwe penye vapima kia tumboni wapi, lakini mgonjwa tu.
Hamna kitu. Mlimpeleka hospitali gani?
Ilikuwa Kiponzero.
Kiponzero. Mkarudi nyumbani. Mkaendelea kuishi tu. Ukimwangalia Mateso unamwona kama haeleweki.
Haeleweki, alikuwa haeleweki Mateso
Hukufikiria kupeleka kushule, labda hata kuwaomba viongozi wa vijiji watusaidie kushule?
Aweni iva ndamuga ya kililo tukasema wapi, tukasema tuache tu.
Mkasema tuache. Ameniambia mama, ujauzito wa kwanza mliutafuta ndani ya miaka 9. Alafu mtoto akapatikana akakaa wiki moja akafa. Uliipokeaje hii? Mtoto umetafuta miaka 9, wiki moja ifwa, ukukufuru Mungu, ukwenda kwa mganga kweli?
Sikwenda lakini.
Uliipokeaje?
Nilipokea tu nikasema basi.
Miaka 9, wiki moja ichali kiele. Haukuhisi chochote, hukuingiwa na kwamba labda kuna kinu ipa?
Ndati mani bahati mbaya basi tu.
Tunakwenda mtoto wa pili sasa, kwa sababu Mateso alikuwa tumeshindwa kumsomesha, tumekaa naye tu. Mtoto wa pili anazaliwa ndio Vida. Ndio Vida. Ngoja nipige story na mama. Mama Vida anakuja tayari una Mateso. Mateso tayari umeshamuona tayari kama haeleweki, vutiga sande nguluvi. Nisimulie Vida alivyozaliwa.
Alizaliwa vizuri tu kweli.
Na chene. Vida alizaliwa yuko salama kabisa.
Alikuwa vizuri tu. Na nimezaa vizuri tu.
Alianza kubadilika nini Vida baada ya muda gani?
Yani karibu na mwaka nimeona mtoto mabadiliko yanakuja. Naona hana nguvu, wakati alizaliwa na nguvu tu.
Kwa chanzo kilianza kwenye kukosa nguvu. Lakini Vida alizaliwa mzima kabisa.
Alizaliwa mzima tu. Nikaugua mimi mama yake wakanipeleka Kiponzero.
Wewe uliumwa ni baada ya kujifungua Vida au?
Nimejifungua.
Nini kilitokea? Nisimulie.
Ili nani? Mtoto amezaliwa vizuri tu, ikakata nani? Kutoka zile nani watefyamu mbele sijui. Nikafungwa mpaka Kiponzero ndio wakaenda wakatoe na mtoto amezaliwa.
Amezaliwa. Lakini ametoka yuko safi kabisa.
Alikuwa mtoto mzuri kweli.
Na maisha yakaendelea mwaka mzima. Nisimulie jinsi alivyoanza kubadilika. Yavenda ulinda ule.
Niliona anabadilika tu, anagaili nguvu. Mtoto anakuweje? Mbona alikuwa mzuri tu. Mpaka leo.
Nataka nianze kuniambia baada ya kuwa nguvu zinaisha ukuguda. Nenda Isaka ndielewe chemwa iguda, yani mwagudite ndauli. Ulianza kufanyaje? Si umeona hana nguvu? Hatua ya kwanza hospitali. Matige.
Mbona mzima tu. Sasa tukabaki tu.
Nguvu zinamuishia.
Manake yani hatuna chochote hata cha kuhangaika tuende wapi, hakuna.
Lakini kila ukimwangalia mtoto kila siku kama anazidi kuzidiwa hivi. Hakuna msaada wowote. Mtenge mela. Mkarudi hospitali.
Tumebaki tu mpaka sasa hivi.
Baba alipozaliwa Vida mwaka mmoja ndio uligundua ana tatizo. Baada ya mwaka mmoja
Twati wewe manya pamwenga sijui nini na wewe pamwenga twatimwenera tupite ndau tusingiga pamwenga basanuga tanuga Sala.
atakuwa salama. Ukaona siku zinaenda. Siku zinaenda. Vida alikuwa mara ya kwanza itambala au agitige ndauli. Sasa sababu sasa hivi amejikunja kabisa hivi, mwanzoni alikuwaje?
Atambalige pepe bado pepe atingmala tingmala tukauni tambala tukati apa mwa muno.
Hamna kitu. Hospitali mkaenda mkarudi, mkaenda mkarudi.
Tukaona wapi huyu wapi mbona bado anaendelea, kawa hivi mpaka hivi leo.
Ningekuwa mimi ningeenda kwa mganga lazima. Nene. Ndibi takula gula. Si waeli?
Twalimira uwezo.
Huyu jamani ana tatizo. Huyu ana tatizo.
Twalimira uwezo.
Lakini ulitamani uende kwa mganga. Abantu batije bwana mbite mkalagule.
Twalimira uwezo tulipitia.
Kwani kwa mganga ye bei sana.
Hegi mapesa molo.
Molo. Kweli. Wakati tunahangaika kupata ujauzito wa kwanza wa Muumakuya, marehemu ye Muumakuya, wakati tunatafuta ujauzito wa Muumakuya tuliendaga kwa mganga. Unakumbuka? Tulitoa hela nyingi.
Tukawa tumetoa hela nyingi.
Ilikuwa kama shilingi ngapi? Ilikuwa kama shilingi ngapi? Yaani nataka nione tulishindwaje kumpeleka mtoto. Mbona mara ya kwanza toa bitite? Ina tulishindwaje kumpeleka huyu? Ulitoa shilingi ngapi ile ya kwanza?
Ya kwanza
Ile ya kutafuta ujauzito.
Silingi 5,000.
5,000. Yeye nzonge kipindi hicho. Kwa hiyo ya mtoto ikashindikana kabisa.
Kweli ikawa
Tumeshindwa. Kwa hiyo Mateso yuko ndani, Vida yuko ndani, Mtengemela hamna msaada wowote.
tumeshinda. Hamna msaada yote.
Mama, ulikuwa unajisikiaje? Una watoto wawili tayari, Mgati Mbewa walemavu, Vida ndio huyo na kupituka sipituka, Mateso ye huyo. Wewe kama mama ulikuwa unafanyaje sasa?
Nahangaika.
Ukawa umekaa tu. Nini ambacho kilikuwa kinatokea sasa? Labda serikali ya kijiji, labda mtendaji, labda walikuwa wanatusaidia au tuiguda tuiena?